Yes sir. Ebana, basi ni kama ilivyokaa kama ilivyo ndani ya nyumba tena, baada ya kupa advertising ndani ya wiki nzima, sasa ni rasmi kabisa, tuko ndani na ngoma kali sana hapa. Kumbuka chuma inafahamika kwa jina la The Sword Man ya The Chosen, kutoka kwa mkali wale wanaotaka Leader Gil, unaweza kumuita mkali wa bichuno, yani Slave Hunter, lakini pia kusahau Aiden Lot ya huyo mwamba huyo pa. Basi nimepata wasaa mzuri sana kuletea burudani bomba sana, lakini pia nashukuru kwa wale ambao wamekuwa na subira zaidi ya kusubiri hapa kazi letu na mtaalamu Falo DJ, na hii ilikuwa ni miongoni mwa ahadi zetu sana kwa mwaka 2025. Sasa hebu twende katika sehemu ya kwanza tu kupata uondo na utamu wa vanila wa hapa kazi bomba sana. Wanasema ni The Sword Man, habari zenye habari nishakupa katika tela iliyopita hilo hapo. Kwa hiyo sasa twende tu ndani ya kazi. Basi mwanzo wa picha kuna mfalme anaonekana anakimbizwa sana na bodyguard wake anaonekana ndio mtu pekee ambaye amesalia kwa ajili ya kumpatia msaada mtu huyo. Lakini kabla hawajafika katika lengo, waliweza kuvamiwa na watu ambao wanadai kwamba huyu mfalme ni mwasi, hivyo anatakiwa asalende na kuiachia nchi. Lakini bwana mdogo hakupenda kile kitendo ambacho kilifanywa na watu hao, hivyo alijitoa mwanga kwa ajili ya kupambana na watu wote hao kuhakikisha anazuia hatima ya kile ambacho anakihitaji. Watu hao pamoja na kumpa onyo kali sana bwana mdogo kwamba akae pembeni na achane na hili swala, bwana mdogo alisema yeye kwa wakati huu yuko tayari kuyatoa maisha yake tu kwa sababu ya kuhitaji kumtetea mfalme. Lakini kuna mmoja wa mabest swordman, yani ambaye alikuwa ni general wa majeshi, alikuwa ameshika upanga wake tayari kupambana na bwana mdogo ambaye kwa sasa alikuwa anamlinda mfalme. Basi kwa kuwa alihitaji mchezo, watu wakapewa uwanja na mechi ndipo ilipoanza. Sasa ni kati ya bwana mdogo na general mkubwa sana wa majeshi wanahitaji kuzichapa hapo katikati. Ha, kizaza. Hebu cheki panga namna ambavyo zinachezewa, kwa sababu hizi panga huwa zina wenyewe hizi. Kwa hiyo usifikiri kila mtu anaweza akazichezea. Huyo ndo Leader Igili, mkali wa bichuno, Slave Hunter. Au unaweza kumcheki kwenye ile Aiden Loot, utaona kazi yake bwana mdogo. Basi ni kipindi ambapo bwana mdogo alipambana sana kuhakikisha anazuia kile ambacho kilikuwa kinahitajika na mabwana kisifanikiwe, kwani lengo lao lilikuwa ni kuhitaji kumteka mfalme na kumfanya mfalme asalende kwenye kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, strength, yani ile stamina ya bwana mdogo ilikuwa inaonekana ikiwa inashuka sana. Bado kumbuka nikwambia The Sword Man hapa is the chosen one. Basi moja kwa moja baada ya muda fulani kupita, baadaye tukakuja kumuona kuna mtoto mdogo akiwa katika pori moja kubwa sana, na huyu alikuwa anafanya shughuli ya uwindaji tu, kwani na babake pia ni mtu ambaye anafanya shughuli za uwindaji. Sasa huyu bwana ni nani? Tukwenda kumjua vizuri zaidi kwa sababu muda umepita sana. Na huyu bwana mdogo sasa ameshakuwa mtu mzima, lakini kuna huyu binti. Sasa huyu binti imekuwaje kwaje yuko naye kwa wakati huu? Kazi juu ya kazi. Basi kutokana na shughuli za uwindaji, lakini bwana huyu alionekana macho yake ni kama hayako vizuri sana, na hivyo bibi alikuwa anapambana kuhakikisha anaimarisha tu na kuhitaji kumfanya mtu huyu aweze kupata matibabu. Hivyo alimwomba aweze kuelekea katika eneo la mjini, lakini mjini pia kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa anaendelea. Basi wakali baada ya kufika katika ile eneo la mjini, bibi alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, kwa sababu ilikuwa ni kama mara ya kwanza tu kuingia katika mji mzuri sana kipindi hicho, yani kabla ya Guyeo, kitambo zaidi. Tuambia leo ilikuwa ni siku ambayo bibi alifurahi sana na alitamani kushika kila kitu na kupata kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Bwana huyo hakumnyima bibi uhuru wa kile ambacho anakihitaji, zaidi zaidi tu alimpatia kile ambacho bibi alikuwa anakiona ni sawa kwa upande wake, kwa sababu ya maisha yake yote waga yuko kwa ajili ya kumlinda tu bibi. Tutakwenda kupata story vizuri ya bibi Kali Rida Igili mwamba huyo hapa. Kiona tu. Bwana, basi shughuli za matembezi katika mji zilikuwa zinaendelea sana, na ni wakati ambao walikuwa wanahitaji kupata chakula na kwenda katika eneo ambalo waliambiwa katika ile eneo watampata mtu ambaye ataweza kupatia dawa ambayo itaweza kumsaidia mkali aweze kurejesha stamina ya macho yake. Lakini bibi alikuwa anapenda vitu vingi. Sasa katika eneo la soko kuna wababe fulani walikuwa wamekuingilia, ni kipindi ambapo Queen, yani Japan, tayari ilikuwa imeshaanza kuteki control katika nchi ya Korea. Hivyo kuna watu walikuwa wanafanyishwa biashara za utumwa na tayari shughuli za utumwa zilikuwa zimeshaanza. Kuna bwana mmoja alikuwa anajaribu kuzuia mke wake asichukuliwe katika shughuli za utumwa, lakini waliingia miamba fulani watatu ambao wanatoka katika kikosi kikali sana cha Japan na kuweza kumwambia mwamba angekaa pembeni. Hii ilimuumiza sana bibi, lakini mkali alimwambia kwa sababu sio biashara yao na polisi kama wapo kwenye hili swala watalishindwa, yeye hizo habari hawezi kuziingilia kwa sasa. Basi moja kwa moja polisi waliweza kuacha watu hao kwa sababu Japan tayari ilikuwa imeshaanza kuwa na nguvu sana, lakini kile kitendo kilimkwaza sana general wa majeshi, na alimfuata huyo Mjapan na kumwambia tu kwa kile ambacho anafanya kimekuwa ni nje ya makubaliano kwa kile ambacho walikuwa wamekubaliana kwa mara ya kwanza. Basi huyo Mjapan alisema anaomba ifanyike spari, yani spari ni kama mtu umeomba tu challenge naye kidogo katika masuala ya utumiaji wa panga. Sasa hapa ni Mkorea na huyo Queen, yani Mjapani zinapigwa sasa. Basi unaambia kwa mchezo kalikuwa katamu sana, lakini Kipalaa alikuwa anakuja na mapupa sana na huyo nywele wake anamshambulia mwamba, lakini mwamba kumbuka ndo best swordman kipindi hicho, na yeye alikuwa ndo mtu pekee ambaye alizuiaga ile shughuli kwa mara ya kwanza. Sasa alichofanya ni kumuonyesha Kipalaa kwamba yeye ana chochote mbele yake. Lakini Kipalaa bado alikuwa ni mbishi, baadaye aliweza kusalenda tu kwa sababu alionekana ameshashindwa. Na upande wa pili kiongozi wa Japani alikuwa hajafurahishwa sana na kile kitu, kilikuwa ni hasira sana kwa upande wake. Na alimwambia Kipalaa ulikuwa umeshakuwa loser tu, kwa hiyo hivyo usije ukajitamba sana. Sasa nje ya geti upande wa pili mtaalamu ndo sehemu ambayo alielekeza kwamba hapa ataweza kupata dawa. Hivyo bibi aliweza kufika kukutana na madam mmoja tu na kumwambia juu ya kile ambacho kimewaleta katika eneo la mji, kwamba hii ndo sehemu ambayo aliambiwa ni lazima ataweza kupata zile dawa ambazo anazihitaji kwa ajili ya kumtibu mkali. Lakini walifukuzwa tu na kuonekana ni watu ambao wana thamani zaidi. Basi bibi alikuwa na bodyguard mmoja, na lile lile eneo ndo kulikuwa na mpishano kati ya wale watu na mkali Lee Daigiri. Huyu alihisi mtu ambaye anapishana naye ni hatari sana. Sijajua ni kwa nini mwamba ameweza kupata hisia hizo ilhali macho yake hajakaa stable zaidi. Basi mwamba alifika kwa bibie na aliweza kumshawishi na kumwambia mambo mengi sana. Ingekuwa ni vyema kama angeungana upande wao na kufanya kazi chini yao. Hii ingewafanya wawe na muunganiko mkubwa sana katika idara nzima ya matibabu na idara nzima sana ya kijeshi. Lakini bibie alikuwa yuko tayari, na kuna watu ambao walikuwa wanasikiliza tu mwenendo wa bibie. Hivyo bibie aligundua hapa imesha kuwa hatari sana, kwa sababu hao watu wanaonekana wana lengo tofauti zaidi. Basi upande wa pili mkali baada ya kutoka katika lile eneo na kukosa kile ambacho alikuwa amekifuata, akiwa na bibie wakiwa wanatembea taratibu katika ile eneo, basi ilikuwa inaonekana bibie amechoka sana na amehuzunika sana kwa sababu kile ambacho alikuwa amekifuata tayari amekikosa. Lakini mkali alikuwa amemchukulia bracelet moja ya bibie ambayo alikuwa amependa sana, na hii ilimfanya bibie arudie tena katika furaha na maisha yazidi kusonga zaidi. Lakini ukiwa anarejea njiani, waliweza kupita sehemu ambayo kulikuwa kama kuna shangazi yake na bibie, na hivyo mkali wetu mwamba Lee Daigiri alihitaji kupumzika katika ile eneo. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa watu hawa, kwa sababu ni kama muda mrefu sana bibi hajapata bahati ya kufika katika ile eneo. Lakini usiku mwamba alikuwa anaota njozi ambazo zilimshtua sana. Hii ilikuwa inamkumbusha hatari sana ya miaka mingi sana ambayo imepita. Hivyo alihitaji kutoka nje kufanya mambo fulani ya kujiweka sawa katika kiakili na kimtazamo zaidi. Waambia siku ambayo inafuata wale wa Japan walikuwa wakiendelea kuombaomba tu na kuangalia namna gani hao Korea wakiwa wanaendelea kuwa ni watu ambao wanakuwa na unyonge zaidi. Basi katika siku ya leo bibi alifuatwa na yule bidada pamoja na bodyguard wake na kusema ya kwamba wao watamsaidia kwenye kile ambacho anakitaka. Basi bibi alifurahi sana na alikutanishwa na mtu mmoja ambaye anadai kwamba yeye anamfahamu sana, kwake ni zaidi ya mzazi. Bibi alifurahi sana kwa sababu hiyo furaha yake ni kubwa, ni kuamini kwamba hapa ndo sehemu ambayo atapatiwa msaada yule mtu ambaye anaishi naye kule. Lakini ukiwa anatoka katika ile eneo alibishana na general mmoja mkubwa sana ambaye aliwahi kukiwasha kwa miaka ya nyuma. Alimtazama sana bibi kwa sababu alikuwa na kitambaa ambacho kina ishara ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatoka katika familia za kifalme. Sasa upande wa pili kwa mshikaji ambaye anatengenezaga mapanga huko, leo alipata ugeni na alipomwangalia alikuwa ni rafiki yake wa zamani sana. Hii ilimkumbusha mbali zaidi, lakini mwamba kwa siku ya leo alikuwa na mengi sana ya kuongea na mkali huyu kwa sababu yeye kuna biashara ambayo ilikuwa imemleta tu, hivyo aliondoka. Sasa upande wa pili mkali baada ya kurejea huku anakutana na taarifa ambazo zinasema ya kwamba yule mtoto ameisha toka, na huyo mshikaji maisha yake yote alikabidhiwaga yule mtoto na mfalme kwamba anatakiwa amlinde. Sasa huyu mama anamwambia kuna watu ambao wamekuja kumchukua bibie. Hii inamfanya mwamba atambue ya kwamba bibie kwa sasa atakuwa ameshaenda kwenye hatari moja ambayo itakuwa ni kubwa sana. Sasa nini ambacho nafikiri kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya mzigo bomba sana wa Swordman? Hii inapigwa na DJ kutoka GC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaizo ndani ya nyumba tena. Tukutane katika episode ya pili ambayo itakuwa ndio final mzigo wetu bomba sana wa The Swordman ya Lee Daigiri. Mwite mkali huyo kutoka kwenye Bichino na Hidden Loot.
Lese cha tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana. Asante sana kwa time yako. Tatisha ukiwa una like, una subscribe, una comment na kufanya mambo endelee kwa kizazi zaidi. Yente yente, au sio?